Mbili. Clement Masombo, KTN.
Naam, polisi katika kaunti ya Uasin Gishu wamewakamata washukiwa watatu kwenye misururu ya visa vya wizi vya mitambo ile ya stima maarufu transforma pamoja na nyaya zake kwa kipindi cha miezi miwili. Vifaa hivyo vyenye kima cha shilingi milioni 120 vinasemekana kupata hifadhi katika mitaa ya ndani katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Elvis Kosgei anaarifu zaidi kutoka sehemu hiyo.
Kwenye misururu ya visa vya wizi wa nyaya za umeme na transfoma katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, maafisa wa usalama kwa ushirikiano na wadau husika wamewakamata washukiwa sugu wanaosemekana kuwa na mtandao wa kusafirisha vifaa hivyo hadi mataifa jirani.
Lost to a tune of 40 transformers. This translates to around 120 million. That is in terms of hardware. We can't quantify how much in terms of economy, in terms of the sales, and of course the livelihoods, because there are people depending on power for their sustenance.
Hawa watu wawili tuliweza kuhoji immediately na wakatulead to mahali walikuwa wamevandalize transformer ambayo iliibiwa Kimumu jana usiku.
Vifaa hivyo vyenye kima cha shilingi milioni 120 vinasemekana kusafirishwa kwa magari na vingine kuhifadhiwa kwenye mitaa duni katika kaunti ya Uasin Gishu.
We've lost a lot as a country. Even going forward, as mentioned, we are retrogressing as opposed to progressing in terms of economic development.
Wananchi wanakaa stima zikienda all of a sudden, area moja ni mzuri sana, waangalie mahali transformer iko na waweze kujulisha Kenya Power Officers na security officers ambayo wako kwa the nearest police station.
Washukiwa hawa watatu wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Central mjini Eldoret, huku polisi wakiendeleza uchunguzi. Elvis Kosgei, KTN, Uasin Gishu.